Karibu mpendwa mtazamaji anayezidi kufuatilia vipindi vya Ndoto Yangu TV. On the mic upo nami na Melody Arts, behind the camera ni Vasco Mnyama. Ebana, nimepata bahati kubwa sana katika event ya watanashati wanapo launch msanii wao mpya ya kukutana na CEO wa Rick Media. Nahisi manze hii kitu ni big bana. I feel grateful and happy like manze, how you?
Niko poa mazee.
Like first of all, I'm really happy to meet you. Like manze, hii ni nahisi kuna vijana wengi wanakutizama, wanakuangalia hii outside, hawajui Rick Media ni nani. Tunataka tuanze majina kamili, ni nani Rick Media na alitoka wapi?
Pleasure. Hatari. E bana, mimi naitwa Martin Tesh. Rick ni jina langu. Rick ni jina la ambalo tuna share na baadhi ya vijana ambao tunaamini katika talanta yetu. Si hatujasoma, hatujafanya journalism, hatujafanya chochote. Tuna talanta tu, tunaamini kwamba tukifanya kitu fulani kinaweza kika happen. Kwa hiyo Rick ni jina ambalo tulitengeneza mimi na mwanangu anajulikana kama Frederick Shona. Kwa hiyo tukaamua, maana wewe unaitwa Frederick na mimi naitwa Tesh, mbona tusinalili tusiungane kama vijana tukasaidiana tukajenga jina mara moja. Kwa hiyo ndio mara moja tukajiita Rick Media Group. Kwa hiyo namba 2016 hapo ndio siku ya kwanza tulifungua channel. Ilikuwa na 0 subscribers. Lakini hatukuvunjika moyo, tuliendelea kuupload, kuupdate kila siku, kila wakati mpaka sasa hivi Mwenyezi Mungu ametubariki, tumepata endorsement, yani mimi hata sijui, yani imetokea kama muujiza tu.
Ni baraka.
Yani kubwa. Ushona.
Ukiingia Rick Media ni mtu mkubwa sana, na anapofanya na interview sidhani kuna mtu anaweza kuambia una ratiba na yeye akakukatalia. Huu ukiingia kwenye room fulani unajitambulishanga kama nani?
Maana jina letu ambalo tunajulikana nalo ni Rick Media tu. Mimi nikisema tu Rick Media pesa, hey bro, sawa njoo mara moja nitakushughulikia kila kitu. Rick Media ndo brand.
So mimi kuna kijana fulani kwa mtaani maybe anataka kuanzisha online media ama anataka kufanya kitu chochote kinachohusiana na media. Nataka uniambie ushauri tatu peke yake.
Kuhusu?
In three sentences.
Umesema?
Kijana fulani kwa mtaani anataka kuanzisha online media on his behalf na akue successful kama mlivyo successful ninyi. Unahisi siri haswa ya kufanikiwa kwenye online media ni nini? Sentences tatu peke yake.
Kitu cha kwanza mimi hata sipeanagi nani. Mimi naambiaga mtu kweli kitu ambacho kama isi unahitaji ufanikiwe kabisa katika media. Kitu cha kwanza ni Mungu. Yaani hata una talanta kama nini au nani. Yaani kitu cha kwanza ni Mungu. Cha pili ni bidii. Yaani lazima unajua unaweza kuwa na talent lakini hauna bidii huwezi kwenda chochote. Ushaona? Cha tatu ni bidii. Cha tatu sasa ni talanta. Ushaona, inabidi ujiamini. Kwa hiyo kitu za Mungu, bidii, alafu talanta yako lazima uifanyie kazi. Ukiona vitu vitatu basi wewe umeshakuwa. Alafu usiwe mtu wa kugive up yani, kwa sababu sio rahisi aise. Mimi sikudanganyi, si rahisi. Usiwahi give up kwa sababu ni ngumu, lakini usi give up tu. Yeah.
Nimeipenda sana hiyo. Nikutoe nje kwanza ya hii topic nikupeleke Tanzania. Nahisi Rick Media imegrow sana Tanzania, ndo tulipoijulia sisi wote. Inasemekana kwamba kuna vita ya media ipo Tanzania na watu wanarushiana ndere sana. Ipoje hii?
Unajua mimi siwezi kuzungumzia watu wengine. Labda iko mi personally mi sijaona, kwa sababu sisi kama Rick Media sisi tuna uhusiano mwema na watu wote, kwa sababu kama ni Wasafi tumeitwa tunaenda, kama ni Clouds tunaenda. Yani kwa hiyo sisi kama Rick Media tuna uhusiano mwema na media zote na watu wote. Kwa hiyo mimi siwezi kuzungumzia media nyingine kusema wao na beef na mtu fulani, kwa sababu hiyo nitakuwa na kufuru, ushaona. Kwa hiyo sisi tuko na uhusiano mwema na media zote. Kwa hiyo mimi wengine mimi sijui.
Hii uchawi, unaamini katika uchawi?
Uchawi
Umeona kama una load.
hamna bro. Okay, labda upo, lakini mimi naamini kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu kikubwa kuliko Mungu bro.
Wewe hujawahi kusikia watu wanarogana?
Nimewahi sikia, lakini mimi naonaga kama myths and misconception. Mimi sijawahi kuamini katika uchawi kwa sababu naamini hakuna kitu kikubwa kuliko Mwenyezi Mungu. Nani sasa? Nani? Nini sasa kinashindana na Mungu surely? Hamna bro.
So mimi nisikupotezee time yako. Nataka unitajie watangazaji bora wako watatu Tanzania wa online media peke yake, na unitajie watangazaji bora watatu wa Kenya wa online media wenye unajua.
I say. Watangazaji bora ambao nawakubali sana Tanzania. Mtu wa kwanza ni mwanangu sana anajulikana kama Rick Kisalale. Yaani huyo ndio role model wangu, ndio kila kitu changu.
Kwa media gani?
Ni wao ni mwanangu sasa tunafanya naye katika Rick Media. Ehe. Mtu wa pili ni Millard Ayo. Huyo jamaa yani mimi namheshimu vibaya sana. Millard ni mtu nimekuwa nikimwangalia tangia nikiwa mdogo mpaka na grow. Channel yangu ikiwa na 0 subscribers, yeye alikuwa na 500,000 subscribers, ushaona. Kwa hiyo Millard ni mtu namheshimu sana sana sana, namfuatilia siku zote. Mtu wa tatu ni jamaa fulani anajulikana kama Jonijo. Jonijo ni mwanangu, mwanangu sana ule bro.
Baba
Naye namwangalia siku zote, namfuatilia. Interview zake zinani-inspire. Maswali naulizaga, aka naangalia interview zake pia mimi nauliza wasanii hayo maswali kwa sababu ni mwanangu namkubali sana. Na ehe.
Kenya.
Kenya. Da! Kenya najua.
Inasemekana kwamba Watanzania mnajipenda sana, huwa mfuatiliangi vitu vingine.
Ngoja. Kenya niko na media boy wangu fulani na mkubali, anajulikana kama Don Online TV. Huyo kijana bro, hatari mnyama. Ushaona? Kwa hiyo Don namkubali sana hapa Kenya, anafanya vizuri sana sana sana. Mtu wa pili, Ndoto Yangu TV.
Unachocha.
Ushaona? Ndoto Yangu TV mazee. Respect. Mad respect. Wanabidia amazing sana ise.
Thank you so much.
Yeah, ise nashukuru sana. Wewe nakubali sana. Watatu. Watatu. Fomo TV. Fomo TV pia ni watu ambao wamekuwa sana hapa Kenya, wanakubalika, wanapendwa sana. Kwa hiyo Fomo pia nawafuatilia na nawapenda sana.
Bro, mimi nikushukuru kwa time yako sana bro. Maneno ya mwisho kwa kijana yoyote ama mtu yoyote anayetazama Ndoto Yangu TV.
Kitu cha kwanza mimi nasemaga mara tena na tena na tena. Kitu cha kwanza ni Mwenyezi Mungu. Ukiwa na Mungu, ukiwa na bidii na uenzi talanta yako, hakuna pahali huwezi kufika. Lakini kikubwa zaidi, mheshimu Mwenyezi Mungu kwa sababu Mungu ndio mwenye riziki. Na ukiwa na Mungu, amini usiamini, hakuna sehemu huwezi kukanyanga.
Maneno ya busara sana. Shukrani sana bro.
Si ndio bro? Thank you.
Ebana, huyo ni CEO wa Rick Media, anajulikana kama Martin. I hope kijana yote ambaye yuko nje amekuwa inspired na maneno haya ya busara sana. So till next time, thank you so much.